Morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Then to the returning subscribers, thank you so much. Eh. It's another fine day, we thank God. Eh. Hakuna malalamishi, hakuna ubaya. Though malalamishi hizi kosa. Na naweza sema hivi mwanzo kabisa, nashukuru maana niliona reaction ya jana, that video ambayo nilipost ya Malaika, niliona reaction haiko vibaya sana. So kuna watu ni wazazi, at least mnaelewa. Si eti nilikuwa natetea Malaika, kuna watu bado wanaamini nililipwa, si kulipwa. Na si eti wakati Malaika amekosana na Dave pia mimi nijiungane naye kupiga Dave, ama juu Dave amekosana na Malaika niungane na Dave kupiga Malaika. No, mimi kama content creator na analyze vitu ambazo ziko wapi kwa ground, na sijalipwa tafadhali, sijalipwa kwa wale wanaamini hivyo, na wale wanaamini bado niko Illuminati, nimwambie mnipinie location nikujie deliverance. Kuna mwingine ananiambia Doreen, bila Dave huwezi pata unga. Unga gani jamani? Hii channel mnaona hata bado iko chini, hata haijafika mahali popote pa kulipa, haijafika hata haijakaribia. YouTube hailipangi tu hivyo venye unafikiria. Lazima kuna vitu upitie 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 ujaze, ni mambo mengi. Alafu najua hata tena ofisi ya YouTube haiko Kenya, iko US. This is a process, it's a process. Lazima ukuwe na subscribers 1,000 plus, lazima kuna watch hours 4000 plus ziishe. So hata haijakaribia tafadhali. Kuna mtu anasema bila Dave sina maisha, sina unga. Nyinyi hamuoni nakaa vizuri? Sitegemei YouTube. No. YouTube tu ni ile kama we mwenyewe unakuja online, unakuja unaangalia kunaenda aje, una watch alafu unaenda shughuli zako. So mi nakuja na watch na analyze, naenda shughuli zangu. Nitarudi tu kuangalia comment section wanasema aje, reaction ya hiyo video imekuwa aje, hivyo tu, alafu niende tena nitarudi. So ni hivyo. Like now I want to post alafu niende shughuli zangu. Kuna watu wako na maisha. Leo hii hata wazungu waamue they want to delete YouTube, si eti nitakosa maisha, nitakosa mahali pa kuanzia. Hii ni kama tu kitu ya ku have fun, to be entertained, to be educated. Yes. Sasa kuna mimi mwenye siwezi watch bila kuongea. Kuna wewe wa kuwatch ukifuatilia. Alafu sasa kuna mimi na watch na nafanya nini, naongea. So guys, thank you so much kwa wale ambao wanasema nimetetea Malaika, sina ubaya na siwezi ingia kwa vita za watu. Na nataka niwaambie, sitetei Malaika peke yake. Senior Dave was the first person kumtetea, ilimtetea akiwa wa kwanza. Na kama mnadhani nadanganya, hivi hii mambo, hii vurugu ilianza December, if I'm not wrong. Hii vurugu ilianza December na I did a video ya kutetea Dave. Nakumbuka nikisema kama inasemekana Dave ana act, wacheni tu act. Hiyo movie ni tamu. Hmm? Juu hata tukimkataza asiact na tumekuwa entertained the whole year. Kama ana act, wacheni aendelee kuact. Nakumbuka nikisema hivyo, wacheni atuletee content, na kama ni kweli ana act, nafaa alipwe, nafaa apewe trophy cause hey, ama aandike set book. Nakumbuka nikisema hivyo, nilimtetea na sijaona ama nitapin that link hapa chini mwende muwatch ndio mjue, ama mtasema pia Dave alinilipa nimtetee, eh? Mtasema pia Dave alinilipa nimtetee. Mimi kwa hii industry inafaa nikuwe neutral, si ati nipige huyu ama nipige huyu. Naenda na venye mambo inaenda kwa ground. Si hata nyinyi mnaona naongelelea vitu ziko zinaendelea. Sijatoa nje. Hatuongelelei mambo na politics. Hii ni kitu inaendelea kwa YouTube. Sasa hata kitu inafanya tuongelelee sana, unajua watu wako confused. Eh? Mambo ambayo yanaendelea hapa ni funny. Kuna uchawi inaendelea hapa, mara sijui kuna Illuminati, mara sijui kuna matusi, kuna kuvurugana, kuna kunini, alafu bado kwa hizo vitu zote kuna Mungu anatumika. Hey! Mungu atachoka na YouTubers. Mungu amechoka na YouTubers. Kuna hiyo content inakuanga kule TikTok. Sasa saa hii imehamia YouTube. Hey, hebu hiyo spirit irudi TikTok haraka. Irudi TikTok. Saa hii guys, unaona kitu nasema ati nilikuwa nakaa ni kama natetea Malaika. Tunataka tumnyamazishe, yani polepole, tusimvuruge na matusi, cause the more tunamtusi ndio the more anawasha moto, anaongeza kuni. Tukimwongelesha kwa upole, tumpatie Bible verse, tumwambie wacha, don't do this and this, mwelewe she's a lady. Unajua tu mwanamke akikosewa atavuruga vibaya sana. So tunataka hii story iishe polepole, YouTube irudi venye ilikuwa. Na kama ni kutetea, mi naweza tetea yoyote ule. Na kama wewe ni content creator unafikirianga ati ukuje ulipe Doreen avuruge ule mwingine, Jiwekee hiyo pesa. Mimi siwezi chukua. Siwezi hiyo pesa ati ya kuvurugana. Mimi nichukue? No, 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 no. Na wale ambao wanaamini story na Illuminati, nimewambia pin location please, I'll come. Nitakuja mfanyie deliverance. Mimi na maombi siogopangi, huwa siogopi, hata deliverance siwezi ogopa. Mtu anataka kuniombea, mbona niogope? Siwezi. Wale ambao bado mnasema ati oh, Doreen mko kimoja. Sasa juu hao wanapigana, pia mimi niungane nao tupigane, tuwapige wote. Watu wanavurugana, wewe unaingia pia unaanza kupigana. Unajua kuna watu wanakaa ni kama hawaelewi kitu inaendelea. Kuna watu wanaamini it's like kwa nyumba your siblings wakianza kupigana, una side na kale kengine upige ule mwingine. Ama mom na dad wakianza kupigana, una side na mom kupiga mzae. Ama mzae akipiga madhe, una side na mzae kupiga mom. Like who does that? You unafaa ukuwe neutral, usimame katikati. Kama ni mama ako na makosa, mwambie mom, umefanya vibaya. Daddy, umefanya vibaya. Change, msikae hivyo. Yaani ikae ni kama unaleta peace. Yes, hivyo ndio watu wanaishi. So sijalipwa na mtu yeyote, na kwa wale ambao wanaona sijatetea Dave, Dave hajanikosea, sijawahi mkosea. Though kuna kitu alifanya nikisema hivyo anajua. Dave wewe naye tena. Kuna kitu alinifanyia na sitaongea. Sitaongea saa hii. Siwezi. Kuna kitu alifanya kwa email yangu. Anajua nikisema hivyo. I think ni story ya kusema hakuna mitume ndio ilifanya afanye hivyo. Na ukweli hakuna mitume. Si unaona hata nyinyi wakati tulianza kuongelea story ya mitume hakuna, hawaburuki, hawaburuki. Tunakataana juu mimi nikikataana na story ya mitume, that was a message nilipewa na nikapewa mpaka na verse iko na machungu. So nilikuwa nikatae hakuna mitume YouTube mzima, hakuna. Hawa watu wenye wanaona wanaburuka hawa wako mboka. Yes. So guys, that's why nawaambia mjiombee. Mjiombee, jiitishie neema, muombe sana. Msiamini vitu zinaendelea online. So unaona hata wakati tumeongea mitume wameacha kuburuka buruka. Lakini ulikuwa unakaa tu kidogo kwa kona na mic. Unashindwa mtume ametoka wapi na mic. Akipata Mungu anashangaanga na watoto alizaa hapa duniani. We. Yaani mtu anaamua kuvaa white ama hata mimi ni shetani ashindwe. Mimi ati nivae white hivi sasa nikuje mimi nimekuwa mtume. Mungu hata ukinitandika uniweke tu makofi. That's why niliwaambia kuna huyu mtume anajitanga nani? Anaitwa nani? Huyu kijana mjinga huyu. Mimi namuita mjinga kwa sababu mwenyewe ndiye aliamua kuwa mjinga. Anaitwa the so called sijui mtume Elijah, mara ako kwa Wakulungwa. Nataka niwaulize swali ndio mjue kwa nini nilikuwa against mitume. Huyu kijana the other time mlisikia ati alikuwa mganga na kutolewa kule, alitolewa na dhabihu na ilikuwa haikuwa rahisi. Mliona alikuwa anaiba watoto anafanya nini, hiyo kitu ilienda, walivuruga ndio wakasave, ati wakamsave. Baada ati ya kumsave kidogo kidogo amekuwa mtume. Oh, Mungu anasema, Mungu anasema, kidogo kidogo tena akarudi ati kwa Dave, ati anavuruga sijui Mumo, Miriam amemtuma akuje, amempea 50K akuje avuruge. Yeye ameenda kwa waganga, kwa waganga. Kwenda kwa waganga, nani alimsave kutoka kwa waganga, the so called Wakulungwa? Ndio mjue huyu kijana anatumika vibaya, anataka kujifanya ati yeye sijui ni mtume. Nani alimsave huyu Elijah? Nani alimtoa kwa Wakulungwa? Si alikuwa ameenda kwa Wakulungwa? Nani alimtolea dhabihu? Kwa sababu amerudi YouTube tena anasema praise God, watu wa Mungu, hello, sitaki maneno mingi, tuendelee kuabudu Mungu. Hao ni watu wana mock God. Na nilisema kama wewe ni fan, ukikutana na huyu kijana mtandike kofi ya mgongo mpaka asikie chenye anataka. Akili rudi back to settings. Maana ajielewi. Yeye pesa kidogo zinamvuruga tu, ako huku ako huku, hata ajui anasimama na msimamo gani. Mtu kama wewe nafaa uweke waya moto kwa moto, mtandike kwa mgongo katikati, ajue kuna Mungu, aje huku mbavu. Saizi anasema praise God na anajiita mtume, na hata haja change YouTube channel yake na ako pale. Mjiulize ametoka kwa Wakulungwa aje, anakuja kuambia nani praise God? Hiyo ujinga ndio tunakataa, hiyo ujinga ya mitume ndio tunakataa. Mimi personally nakataa hiyo kumbavu wa mitume. But kama watu wana act wacheni wa act, kama watu wanachangisha wachangishe tu. Mimi sina shida na hiyo, sina shida na hiyo. Shida yangu ilikuwa mitume, 'cause that was a message. So guys, kama kuna mtu hajanielewa, tukutane comment section. Na mimi naweza sema hivi, kama watu wanaamini natetea Malaika, nimeacha kutetea Dave. Nataka niwapinie link hapa chini. Mwende muwatch hiyo video muone Doreen akutetea Dave kutoka hapa, alafu ndio muone Doreen ako neutral ama anatetea tu Malaika pekee. Mimi niko na right, naweza tetea mtu yoyote yule, naweza tetea yule yeyote yule kama hayuko kwa kama yani kama anahitaji usaidizi, si hata mambo na usaidizi, yani tuende na venye mambo inaenda hivyo tu. Simkuwa na siku njema. Yes, thank you so much. Bye bye.